Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Wapenzi watukufu watazamaji wa channel ya Da'wa Online TV, baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu, si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu amemleta kwa uongofu na dini ya haki ili iweze kuja kushinda. Ndugu zangu, kama mlivyoona masiku machache yaliyopita tulikuwa na muhadhara mkubwa kabisa katika ardhi ya Mbagala katika uwanja wa mpira wa Zakhem pale. Muhadhara ulikuwa mkubwa, tulifanya matangazo, lakini muhadhara ule haukuisha kama tulivyotaraji. Kwa hiyo mliona kimya kidogo, muhadhara ulikatishwa, lakini kuna sababu ambazo zilijitokeza, muhadhara ule ukaweza kufungiwa. Kwa hiyo muhadhara ule umefungiwa tukiwa tumeanza takriban siku mbili. Tulikuwa na kibali cha siku 10, lakini tulichelewa kidogo kuanza. Tulianza tarehe 14 na ilikuwa kibali chetu kinaisha tarehe 20. Lakini kilichojiri ni kwamba baada ya pale muhadhara ulifungiwa. Kwa hiyo ninaamini kwamba baada ya mahojiano na jeshi la polisi walieleza kwamba kuna watu wamelalamika, japo hatujawaona, lakini kwamba kuna fitina pia zinajitokeza. Kwa hiyo tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo muhadhara ule ulivunjwa, lakini tuombe radhi wale ambao wapenzi ambao walikuwa wakifuatilia katika chaneli mbalimbali, lakini wengine walikuwa wakija wamejaa uwanjani. Kwa hiyo sababu ambazo zimevunjwa mhadhara ni kwamba kuna fitina zilijitokeza, kwa hiyo ikaonekana kwamba mhadhara inabidi usimamishwe. Kwa hiyo tukaridhia mhadhara usimamishwe. Bahati nzuri ilialika wageni mbalimbali wakiwemo wahubiri wa Kiislamu, wahadhiri wa Kiislamu na wahubiri wa Kikristo ambao walikuja, akiwemo mwinjilisti Francis Ndacha pamoja na jopo lake na baadhi ya viongozi wengine ama wahubiri wengine wa Kikristo ambao walikuwepo katika, ambao ni wenyeji wa hapa Tanzania, akiwemo Jeff Masawe ambaye alikuwa ni mwenyekiti upande wa pili. Kwa hiyo kilichojiri ndio hicho. Nilikaa kimya kidogo kwa ajili ya kutafakari, lakini watu wasije wakaona kwamba hatujazungumza chochote. Kwa hiyo ninachosema, endeleeni kuwa na subira. Sisi kama viongozi wa dini mara nyingi kuna kuwaga na misukosuko katika mambo haya ya kutangaza dini. Fitina huwa lazima huwa zinajitokeza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tushazoeana. Kwa hiyo endeleeni kuwa na subira, bado tutaendelea na mihadhara.